Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa. Si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya region. It's too much. It is too much. It cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Semeni is too much. Yes. Na hao viongozi wote wamesaliti jamii, mumepanga mambo yao. Hao viongozi wote wa Meru ambayo wamesaliti jamii yetu, wametuuza tumbo zao, mtawashughulikia? Mtawashughulikia? Saa ngapi asubuhi 2027? Saa ngapi? Asubuhi na mapema. Mtawashughulikia? Mtawashughulikia? This community called the Mount Kenya region will deal with traitors for the next 50 years. Hakuna mtu atasaliti hii jamii miaka 50. We are going to send a very strong signal kwa wale wote wamesaliti jamii ya Mlima Kenya. Wale wote wameuza jamii tumbo zao, tutawashughulikia. Pamoja na William Ruto tutafukuza nyinyi yote pamoja one way mwende nyumbani. Ni watu hizo. Mimi nikimaliza, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Mambo ya miraa, tunataka nyinyi wabunge tusikie mkiongea. Tunataka muongee mambo ya maji. Tunataka muongee mambo ya barabara. Hapana kuweka watu kwa mabasi kwenda kuhongwa huko Karen. Mkuje mfanyie watu kazi. Tunataka kusikia mkiongea pale bunge. Na niambie nyinyi wabunge, ati mnatuambia tusikuje hapa Igembe North, ati mtatupangia vijana. Hamjui sisi mlituona usiku. Mlituona usiku. We don't need permission from a member of parliament to visit any part of Meru or this country. Sisi ni Wakenya. Na pia sisi tuko na wafuasi. Rigathi Gachagua ako na wafuasi wamezidi mamilioni na mamilioni. Unajua hawa watu walikuwa wanakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu yo? Mumetoka UDA hamjatoka? Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA? Bas. Sasa mimi niliambiwa na wazee na watu ya kanisa, mtoto wetu tunakupenda lakini ulitukosea. Ulitupeleka harusi na gari ya mtu mwingine. Tukufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Tafadhali in future hii mlima haitaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Riggy G mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia? Nimoko igera? Nimoko igera? Kwa sababu sisi hatuwezi bebwa kama fala. Hao watu wametutumia vibaya. Wametuhangaisha na uongo, hakuna kazi inaendelea. Alafu wanakuja kufukuza watoto wetu kazini. Sasa sisi tutakuwa na gari yetu na tutakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika bunge ambayo itakuja. Na hiyo gari ndiyo ya pekee ya area hii. Rais ataunda chama zingine, atatengeneza mawheelbarrow ingine nyekundu, tutamwambia hiyo ni ya rais. Atatengeneza wheelbarrow ingine ya blue, tutamwambia hiyo ni ya rais. Hata atajaribu kusimamisha watu wengine.